Kwa hiyo kweli ilivyotoka ikawa boom. Lakini nataka tu kuwa prove wrong wale machizi kwamba nyinyi, mimi na bado naweza ku sustain.
Oh yeah. Kwa hiyo kama umegundua jambo, mpango wa Nyambizi ulikuwa mpango wa maksudi kabisa na ulifanikiwa wa lengo lako.
Maksudi, yes. Nashukuru Mungu nilifanikiwa, na baada ya Nyambizi niliweza kupata show nyingi za nje. Baada ya Nyambizi nakumbuka nilienda mimi kama msanii wa kwanza kwenda Mombasa. Japo walinidhulumu, lakini nilichukua nikapiga show nyingi sana na nikapiga uwanjani.
Umri huo, wakati huo ukiwa na umri gani?
Nilipoimba ile nani, kuna marapa baada ya kuimba wimbo wa pili, mambo aliyofanya duniani mengi mema, kuna mabaya na mazuri mengi nimesema. Kuna wasanii wakaniambia pale Billicanas kwamba hautoboi tena, huu wimbo wako wa mwisho unatuharibia marapa.
Ah.
Tulienda pale kuna nini si cafe.
Ndio. Tukutu siku nyingi ama ni nini? Kwa sababu ukisikia story ya Nyambizi kufungiwa ni miaka mingi sana. Hizi story za kwamba kufungiwa miaka hii ya sasa inaonekana usumbufu, waache vijana wafanye mambo yao na nini, lakini huko nyuma Dully aliwahi kupata hicho kibano.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa, naomba nianze story nani mpaka tunafika huko.
Okay.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa natamani kuwa star. Nilikuwa natamani niwe superstar. Nisipate hela ila nipate watoto wazuri nini.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimeteswa na watoto wa kike sana. Walikuwa wananipenda lakini wenye pesa walikuwa wanawachukua wale watoto wa kike. Siwezi kuwataja kwa majina, Ilala huko. Kipindi hicho nikamfuata mzee mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Mzee Dagala Bembe. Huyo mzee alikuwa anakaa Mtakiwa pale, alikuwa na nyumba yake, vyumba vingi kavipangisha vyote, lakini yeye analala ukumbini pale na madoo. Yeye anataka mpunga wake tu, aelewi. Huyo mzee nikamwambia vipi, kwa nini naonewa hivi?
Ambua.
Yaani msichana anaweza kanipenda na mimi nikampenda tukapendana, lakini anatokea mtu ana pesa anakuwa naye. Ushalewa? Akaniambia katika maisha ni vitu viwili unaweza kupambana navyo alafu mwanamke akakupenda. Nikamwambia nini na nini? Anamwambia cha kwanza umaarufu, cha pili pesa.
Pesa. Wewe ukaenda na vyote viwili.
Akaniambia hujaenda shule wewe kupata pesa uwezi. Wewe unaimba vizuri, tafuta umaarufu. Kwa hiyo nilijitahidi kiukweli kutafuta umaarufu na nikawahi kumwambia hata DJ Habib yule wa London, nimwambia Habib siku moja nimemsindikiza kwenda kusafu, ndo anataka kuondoka. Yeye tu tunaenda kwa Jilava, enzi hizo nilikuwa nauza kanda kwa Jilava DJ. Mimi ni mfanyakazi wake pale. Namsindikiza narudi dukani, nikamwambia nataka niwe maarufu. Akaniambia chukua bastola mpelekee Mkapa mfanyie hivyo utakuwa maarufu. Hata ya bandia, akamwambia beba hata ya bandia nenda kwa Mkapa mfanyie hivi. Hiyo siku sisahau. Nikamwambia sasa umaarufu upoje? Akanieleza watu maarufu wanatakiwa wawe wasafi, watu maarufu wanatakiwa wawe na wafanye vitu watingishe tu. Yaani the way unavyovaa, vaa kama superstar. Unavyoongea ongea kama superstar.
Hilo darasa la nani hilo?
Habib, ongea kama superstar.
Habib, okay.
Na ukiingia sehemu yote lazima pawe na tension, yani uwe kwamba fulani ameingia. Sawa, nafikiri na hata muonekano. Kwa hiyo hata mimi tangu naanza mpaka leo sijawahi kuharibu muonekano wangu wa superstar. Yaani mimi hata nitazeeka baadaye nitakuwa nani, lakini utanikuta na mapuli nini, mzee moja hivi jinga, lakini yani unajua
Unyamwezi.
Sasa nilivyo bahatika, Mwenyezi Mungu alinisaidia nikawa superstar. Rest in peace Ruge, by the way, amenifungulia DJ Nelly. Yeah. Nilipokuwa star, kitu cha kwanza nilichokuwa nakiwaza ni kuto kupoteza usuperstar, kitu ambacho nakipenda.
Unapenda sana ustaa.
Sijawahi kuchoka. Mimi superstar miaka 25 mpaka leo, alafu bado sijachoka, yani naupenda.
Si ndio?
Yaani muziki ni kazi yangu, lakini wimbo wa kwangu mwenyewe utoke useme eti wimbo wa mapiano Dully Sykes ametoa, no way. Vijana wanatafuta riziki, wanataka ugali, wanatoa ngoma za Bongo Flava, ma DJ hawapigi, wanapiga wa South Africa, wanawapiga wa wapi, wa Nigeria. Unafikiria nini kinachofuata? We mteja wa pale kwenye pombe labda juice, unakwenda mziki unaosikia pale, usikii Bongo Flava, unamsikia Makang'ang'a anapiga nani Ochu Makang'ang'a nani anapiga mapiano.
Ama tu.
Lazima mtu ambaye anajua mashabiki wangu wanaibiwa na nchi nyingine, basi.